Yaani watu wote kutoka Tanzania wale wameshirikiana na Wakenya kuonyesha uchungu kuhusu kifo ya Baba Raila ni Rayvanny.
Finally, I want to say that.
Rayvanny ametoa ngoma, lakini hiyo ngoma ukiangalia Rayvanny analia kwa sababu anahisia sana na Raila. Kwa sababu gani? Raila alikuwa anampenda na hata alimfanyia happy birthday, akamulisha keki kama baba yake.
Hawataki utani, yani waliposikia tu habari za msiba, baba kafariki, watu wakaanza kuombolezea barabarani mdogo mdogo, watu wameenda mpaka KICC wakakuta bendera bado zimepandishwa juu kabisa, wakasema ina maana hamjasikia kwamba baba mtetezi wa wanyonge kafariki? Watu wakaamua kuzishusha mdogo mdogo, wanazitia nusu mlingoti, nusu mlingoti.
Right guys, now the biggest trending story ni Baba, of course, that is trending still. And of course Tanzania manze wame come through sana this particular sad time manze. Wame come through sana through songs manze. Unajua hata time ya Magufuli manze, we didn't do the way they are doing manze. They are creating songs. We are still mourning, so they are still creating songs pale kwa mtandao. They are doing great things manze. Alafu pia as you can see pia they are comedians doing a morning manze with us. If you didn't see it, check it out. And of course, don't forget that Rayvanny did one of the biggest song ya Baba. So check out some of the comedians' tribute.
Wa Kenya, habari za muda huu. Nilikuwa sijapata taarifa zaidi. Nilipoisikia hii taarifa nimeshtuka sana, lakini pia nimehuzunika. Tuchukue sekunde mbili za kuhuzunika kidogo. Poleni sana wa Kenya kwa kumpoteza aliyekuwa rais mstaafu Raila Odinga. Baba, nipende sana kuwapa pole familia wa Kenya kwa ujumla. Nimekuwa ni familia yenu kutoka na waongelea, kutoka Ruto must be go, nimekuwa upande wenu kipindi cha maandamano mpaka leo, hatimaye nimeshakuwa tena familia. Sasa likishatokea swala kama hili la kitaifa, lazima niwe pia na nyie katika hili swala. Niwape pole kwa kumpoteza kiongozi shujaa, baba mwenyewe ameenda, lakini pia tusiache kumuombea kwa sababu yeye ndo aliyotufanya mpaka sisi wa Kenya tumefika hapo tulipo. Bila yeye sidhani kama tungekuwa hapo. Niwape pole familia. Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Amina. Lakini pia tukumbuke pia na sisi tunafuata katika hii safari. Kipindi tunamwombea yeye pia tutafakari mioyo yetu, tutafakari wapi tunapoenda. Pole kwa familia, pole kwa Wakenya wote, poleni sana sana sana.
Wakenya, Wakenya, najua leo mtashangaa kwa nini nimevaa shati jeusi nikiwa nimeshikilia mshumaa. Hii ni alama ya kuashiria kuomboleza kwa kuondokewa au kwa kufiwa na aliyekuwa rais wa saba Raila Odinga. Rest in peace. Alikuwa ni rais mwema, rais ambaye alipendwa na watu. Amefariki akiwa katika matibabu nchini India. Rest in peace, Commander. Rest in peace, President. In fact, Raila Odinga ni rais ambaye aliweza kufanya maendeleo mengi sana nchini Kenya kwa muda ambao alitawala akiwa kama rais wa saba. Pia mimi nakumbuka Februari mwaka jana Raila Odinga alitangaza kuwania nafasi ya wenyekiti wa Umoja wa Afrika AU. Ni rais ambaye ameondoka akiwa bado ana ndoto, alikuwa bado ana dream za kuisaidia Afrika, sio Kenya tu. Rest in peace Odinga, njia zako tutazienzi, tutazifuata. In fact, umeondoka katika kipindi ambacho Afrika ilikuwa bado inakuhitaji.
Nawapa pole Wakenya wote, mashabiki zangu wote kutoka Kenya. Mwenyezi Mungu awatangulie katika hichi kipindi cha kuomboleza.
And to just tell you how big was Baba, do you know even Vybz Kartel alisend nini yake, pole yake manze. Alafu that is Vybz Kartel. Manze, imagine Kenyans pia waliflood nini Instagram ya Obama mpaka ikabidi ametuma pia nini rambirambi zake.
Alafu manze, there's this story that is so much touching. So there's this opposition leader wa Tanzania mwenye alituma deputy wake, yani akamwambia lazima aende azike Raila. Yani that shows how big was Raila and how good was this man. And apart from him, pia kuna Besigye. Besigye pia alisema tu aende tu azike Raila alafu akuje auliwe. Check this out.
I believe strongly that no matter our disagreements, our visions and disappointments, we have to have our country first.
Yaani Tanzania sijui hawa watu walirogwa na nini kweli, eh? Yaani Tanzania wanaona tu mabaya, hawaoni mazuri. Yaani mtu wako jela lakini anaambia naibu wake enda Bondo hudhuria mazishi ya Raila na usifanye mchezo. Huyo ni Tundu Lissu ako jela, imagine anaongea hivyo. Enda Bondo hudhuria mazishi ya Raila na usifanye mchezo. Na mtu ako jela. Na mimi naangalia Watanzania hapa, hakuna Mtanzania ako na akili, wanaangalia tu mabaya, waoni mazuri. Huyu mtu mkimpa kura, huyu mtu ataokoa Tanzania. Hebu muone.
How are you? Very good. Naenda nani Bondo? Najitahidi tuone. You have to kwenda kuhudhuria mazishi ya Raila Odinga. Lakini mfanye utaratibu mwema. Sawa.
Hebu niambie, hata kama ni wewe uko kwa matatizo, lakini unaambia uende aliye mtu fulani.
We really really do appreciate that kind of love manze. Yani Besigye alisema tu yeye tu ni heri tu aende azike baba alafu akuje auliwe. Yani achiliwe tu aende azike baba. That is the only request alikuwa nayo manze. So sad manze. We really really do appreciate that. Lakini apart from that, pia some Tanzanians wako shocked na venye Wakenya wana deal na hii mambo ya matanga ya baba manze. They were shocked manze, ukiona venye Kenyans were crying all over. Yani venye tu walikuwa wana react. Unajua Kenya pia, apart from everything, they are always dramatic and everything they do, they do dramatically. Yani ukiona venye, do you know that Wakenya venye tu nilitangazwa hivyo walienda kunini kutoa flag, kuteremsha flag. Check some of their comments.
Hawataki utani, yani waliposikia tu habari za msiba, baba kafariki, watu wakaanza kuombolezea barabarani mdogo mdogo, watu wameenda mpaka KICC wakakuta bendera bado zimepandishwa juu kabisa, wakasema ina maana hamjasikia kwamba baba mtetezi wa wanyonge kafariki. Watu wakaamua kuzishusha mdogo mdogo, wanazitia nusu mlingoti, nusu mlingoti zote, nusu chuma, nusu chuma hizo hapo, unasikia bendera ya Marekani hapo hivi ndio ya mwisho, na yenyewe ikashushwa. Wakasema msitutanie, wakaona serikali kama inawachelewesha hivi, wakaamua kujitangazia, oya, shule zinafungwa.
Kuanzia kesho ama kuanzia leo shule zifungwe, ni holiday, tunaomboleza, tumeumia sana na imetuumiza. Tunataka serikali ifanye hivyo. Kama vijana wa Gen Z tumeumia sana, tunaumia na hichi wamama wanalia.
Habari ya msiba wengine kuikubali ikawa ngumu sana, wengine wakawa waamini kama baba ndo kaondoka.
Mungu, tunajua kifo hiko, lakini Mungu umeua mtu ungeua Raila bado.
Ikatangazwa kwamba mwili unaletwa airport. Baba, watu wameenda hapo airport. Sasa wanangu, nataka mniambie, hii bodaboda imeingia ingiaje airport? Wengine ndo hao hapa hivi bada wameingia airport. Kwani Kenya kuingia airport mpaka uwe na passport babu au inakuwaje?
Raila, Raila. Raila Amolo, Raila. Raila, Raila. Amefanya nimeingia airport bila passport. Yeye ndio passport. Raila, Raila. Raila Amolo, Raila. Hata wakisema leta passport ndio uingie. Leo Raila alisema open the gate.
Nakwambia mambo ya Kenya ni ngumu sana. Mambo ya Wakenya is always hard. Otherwise manze, we really really thank you Tanzania manze kuwa na sisi at this hard time. We are still mourning and we know that everything, we wish and we hope that everything will be okay one day, because we have lost someone that we really treasured manze. Someone that we really feared losing. Yani Nani alikuwa na expect? But it's okay, it's life and we have to move on. Regardless, don't forget to also subscribe to this YouTube channel. Don't forget to like, don't forget to share, and don't forget to tell us what do you think about Tanzania. Manze, drop just a flag for Tanzania, drop a flag for Kenya. Manze, kushow to your unity. Thank you, see you on the next. Goodbye.